Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yes, time nyingine tena tunakutana kupitia SamMisago Updates ili kuendelea na kupeana updates za Kinyamwezi kutokea Bongo na nje ya Bongo. Mimi ndo update wako, naitwa Danzo, mji una kazi eh. Sasa point ya msingi ni hii hapa. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa trending hapa katikati, afu kama hivi kazima hivi, ni issue ya Sister Fey. Kama unakumbuka vizuri, alikuwaga na yule kibenteni wake zikaenda viral sana, afu baadaye zikazima. Sasa kama hiyo hapo haitoshi, juzi kati pia zilianza stories za Sister Fey tena baada ya kuwa na ukaribu mkubwa ambao ulianza kutajwa kwamba washikaji wanatoka kimapenzi pamoja na mshikaji gani anafahamika kama meneja wa kutokea Rooftop. Mnanielewa eh? Yani Petitman Wakuache. Mnaelewa story ambazo zilienda viral sana kwenye mitandao zilikuwa zinamuonyesha Petit akiwa karibu sana na Sister Fey, kitu ambacho kilikuwa kinafanya watu wanaamini kwamba pengine Petitman na Sister Fey wapo kwenye mahaba mazito. Kama unakumbuka vizuri, Petitman aliwahi kuwa mpenzi wa Esma Platnumz na kupata mtoto, which waliachana baadaye, ingawa haikuwahi kuwa confirmed, lakini distance tunaiona, right? So watu wakawa wanaamini kwamba kuna uwezekano mkubwa wao wawili wana date. Sasa what's trending sasa hivi ni kwamba Petitman kuna uwezekano anamtamani dada yetu Lulu Diva, na hii hapa imekuja baada ya Lulu Diva kuposti moja kati ya post kupitia ukurasa wake wa Instagram na Petitman kudrop kwenye hiyo post na kushusha comment yake ambayo inasomeka kama nikiambiwa nichague mke na kuchagua wewe. Sasa dada yetu Lulu Diva akauliza, unanichaguaje mimi na kati kuna trending stories za wewe na Sister Fey? So akaamua kudrop naye akajibu ile comment. Afu akajibu kwa kusema Petitman Wakuache na Sister Fey nambebea na mbeleko gani, ambapo pia Petit hakutaka kuiacha iende hivyo hivyo, naye akaamua kujibu zake kwa kuandika Lulu Diva, wewe nawe ujue kutofautisha vitu, ndo maana mpaka leo haujaolewa, acha kukariri. Sasa kuna uwezekano mkubwa pia Lulu Diva hajaolewa kwa sababu anakariri, lakini hiyo ni according to Petit. Sasa Petit yuko serious kiasi gani kwenye swala la kumchukua bibi ya Lulu Diva? Nobody knows. Ila ili ulijue na ili ujue sababu zilizomfanya Petit aseme kwamba Lulu Diva aolewe kwa sababu anakariri sana, kuwa karibu na sisi. Ukaribu wako wewe na mimi, na wewe tu kubonyeza hicho kineno kilichoandikwa subscribe hapo, alafu bonyeza hicho kialama cha kengele kinachofuata. Usisahau kuwa na sisi karibu zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram kwa jina moja SamMisago, na ile ya Twitter ni SamMisago TV, DNNZO Danzo ndi jina langu, update wako all day.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.